Ya leo tukikuabudu na kukusifu wewe peke yako, maana hakuna mwingine astahilie kusifiwa, hakuna mwingine astahilie kuabudiwa. Ni wewe Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza sana kwa kazi yako iliyo kuu, kazi yako iliyotukuka, kazi yako ya msalaba. E Bwana, tunakuinua sana. Pokea heshima zote Bwana, pokea utukufu Mungu mwenye enzi. Wakati una muda huu Bwana, tunashuka na kunyenyekea mbele za uso wako. E Bwana, tukisema sema nasi tena kwa neno lako. Tuko tayari kusikia na kupokea kutoka kwako, na neno lako Bwana likawe na majibu jioni ya leo kwetu, likalete uzima na uponyaji wa roho na nafsi na miili pia Bwana. Baba, tunajiachilia mbele za uso wako katika jina kuu lililotukufu sana la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu, tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Amen. Naomba tukae. Asante kundi la sifa. Mungu awabariki kwa huduma nzuri na njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri, siku ambayo tunakumbuka kile Yesu alifanya kwa ajili ya wokovu wetu. Na nikutie moyo mtakatifu wa Mungu kwamba uwe na furaha. Amen. Usiwe na huzuni, maana siku yetu ya leo ni siku ambayo ilikuwa ni chanzo cha furaha yetu. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na huzuni kama wengine wako huko wana msiba leo, lakini wewe huna msiba. Leo wewe unaenda kupokea wokovu wako uliotimilifu. Haleluya. Amina. Basi nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru Mungu kwa kibali hiki alichonipa kusimama katika madhabahu yake. Ninashukuru sana. Lakini pia namshukuru mchungaji wetu kiongozi Paul Mlokozi kwa kunipa kibali kuweza kusimama katika madhabahu ambayo yeye ameweka kuisimamia. Mungu akubariki sana baba. Lakini pia nawashukuru wachungaji wote wasaidizi kwamba kuridhia mimi niweze kusimama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante kwa maongozi yote. Basi kwa kuwa tayari tumekwisha kuomba, naomba twende kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Haleluya. Tunalo neno lenye kichwa kinachosema nguvu ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Nguvu ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Nguvu ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Tunataka tuone nguvu iliyotokea au matokeo ya hii kazi ya msalaba. Naam, mbele nimesema msalaba wa Yesu Kristo, maana misalaba iko mingi. Misalaba iko mingi. Ndio maana nimeongeza neno msalaba wa Yesu Kristo. Hata siku Yesu anapelekwa pale msalabani, walikuwepo wengine pembeni, nao walikuwa kwenye misalaba. Kwa hiyo sio kila msalaba unaweza ukawa una nguvu na matokeo yenye kuleta majibu juu ya mwanadamu. Lakini uko msalaba ambao una nguvu, unaitwa msalaba wa Yesu Kristo.
Haleluya. Na tunapoangalia msalaba, wakati mwingine pengine tumedhani, tumefikiri msalaba ulianzia siku ya Yesu, kwamba mwanzilishi wa msalaba ni Yesu. Msalaba ulikuwepo toka zamani kabla ya Yesu, na msalaba ulikuwa ni kifaa kilichotumika hasa kwa dola ya Kirumi kuweza kukamilisha hukumu ya mateso kwa watu walioonekana wana makosa yanayostahili kufa. Dola ya Kirumi ndio ilitumia kumsulubisha mtu hata kufa kwa kupitia msalaba. Na wakati mwingine watu wamedhani waliohusika na kumpeleka Yesu msalabani ni Wayahudi, ni Waisraeli. Lakini waliohusika na mateso ya Yesu sio Waisraeli. Waisraeli walikuwa chini ya dola au chini ya utawala wa Kirumi. Wao walikuwa ni wataalamu wa kutengeneza kesi, lakini walikuwa hawana uwezo wa kutekeleza hukumu. Kwa hiyo Wayahudi wao walimshtaki, lakini walikuwa hawana amri ya kuweza kutekeleza hukumu ya kwamba mtuachie Yesu tutamhukumu wenyewe, ninyi Warumi hamna kazi. Hapana, wao walikuwa chini ya utawala, lakini pia wao walihusika kutengeneza mashtaka ya kumkataa na kumkana Yesu. Lakini waliohusika na zoezi zima la kumsulubisha Yesu walikuwa ni majeshi ya Kirumi. Na kwa Wayahudi wao hukumu yao ya kutekeleza kifo kwa mtu mwenye dhambi au mwenye kosa lililostahili kufa ilikuwa ni kupigwa kwa mawe. Wao mtu yeyote akikamatwa na hatia inayostahili kufa ilikuwa ni kupigwa kwa mawe. Hiyo ndiyo hukumu iliyokuwa inatekelezwa kwa taifa la Israeli. Na zaidi ya yote, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 21, wao walikuwa wakisha kumaliza kumuua yule mtu aliyehukumiwa kufa akafa kwa kupigwa mawe, ndipo walipompeleka sasa kumtundika msalabani. Na walimtundika msalabani kwa lengo moja, kwa sababu mtu aliyekuwa anapelekwa msalabani alionekana ni mtu aliyekataliwa, ni mtu mwenye sifa mbaya, ni mtu aliyelaaniwa, ni mtu aliyetengwa, amelaaniwa na jamii ya watu, amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanampeleka msalabani kuonyesha kwamba huyu tunamuonyesha kwenu kwamba ni mtu aliyekataliwa. Torati 21 ule mstari wa 22 na 23 anasema, ikawa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe utamtundika juu ya mti. Baada ya kufa unamaliza, unampeleka juu ya mti. Anasema mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Kwa hiyo kwamba mtu yeyote ambaye alionekana amestahili kufa, alivyopigwa alipelekwa msalabani kama alama kwamba huyu amelaaniwa, amekataliwa, ni najisi, hafai. Lakini bado kulikuwa na maelekezo kwamba bado asilale msalabani, kwa kuwa watu wameona pale msalabani asilale, achukuliwe azikwe siku hiyo hiyo. Anasema hivi ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo tunapoangalia Kitu kinachoitwa msalaba ni kifaa ambacho kilikuwa hakifai kutamkwa. Kikionekana na mtu tayari anaonekana ni mtu aliyebeba laana, ni mtu aliyekataliwa, ni mtu aliyetengwa, asiyefaa kwa lolote. Amekataliwa na jamii, amekataliwa na watu wote, amekataliwa na Mungu. Halo. Kwa hiyo kwa wazetu Wayahudi waliishi maisha hayo. Sasa lazima uelewe tunaposema habari ya msalaba au nguvu ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo alichagua kuleta wokovu au ukombozi kwa mwanadamu kupitia kitu ambacho yeyote anayeonekana katika huo msalaba alionekana ni mtu ambaye amelaaniwa, amekataliwa, hafai, hana sifa yoyote. Lakini Yesu Kristo yeye alichagua kuufikisha wokovu wa Mungu kwa mwanadamu kupitia kitu ambacho hakifai. Unaweza ukasema Wayahudi ndio waliochagua au jeshi la Warumi ndio waliochagua. Hapana, Yesu alikuwa tayari ameshatabiri. Haleluya. Alikuwa anatabiri mara kwa mara. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na 15 anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Ili iweje? Anasema ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba pale jangwani, anasema na kama vile ambavyo aliinuliwa, kila aliyemtazama yule nyoka aliweza kuishi. Alipong'atwa na nyoka wengine wenye sumu, alipomwangalia ile nyoka wa shaba aliweza kuishi. Sasa anasema kama ilivyokuwa siku ile kwa Musa, anasema mwana wa Adamu naye hana budi kuinuliwa, hana budi kupelekwa pale juu, ili watu wainue macho yao wamtazame, na wowote watakaomtazama, anasema watapata uzima. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Hesabu ile sura ya 21 mstari wa 9, mstari wa 8 na wa 9, anasema Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na ikiwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikawa nyoka wamemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Yesu alielewa kabisa kwamba ninakoyaendea mateso nitapitia njia gani. Kwa hiyo anaposema nitainuliwa kama ile nyoka ya shaba, alikuwa anaelewa kabisa kwamba njia ambayo nimeichagua ni njia ya msalaba. Sehemu nyingine anasema nikisha kuinuliwa nitawavuta wengi waje. Haleluya. Anasema neno hilo alikuwa anasema kwa habari ya vile ambavyo atapelekwa msalabani, vile ambavyo kifo chake kitakuwa, lazima ainuliwe apelekwe msalabani. Kwa hiyo Yesu alichagua kuufikia ulimwengu kwa wokovu kupitia kitu ambacho hakina sifa, hakifai. Kubeba msalaba ni mtu uliyekataliwa, umelaaniwa, lakini Yesu akaamua kuutumia huo.
Na tuone andiko la Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Unaweza ukaandika sasa matokeo ya kazi ya msalaba. Kule nimesema nguvu ya msalaba au nguvu ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Unaweza ukaandika matokeo ya kazi ya msalaba. Namba 1, kazi ya msalaba inatukamilishia wokovu wetu, au inaleta wokovu ulio mtimilifu juu yetu. Tunaona kwenye kitabu hiki cha Wakorinto anasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, ni kitu cha hovyo, ni kitu kisichofaa, kwa sababu mtizamo wao ni kwamba yeyote anayepelekwa msalabani ni mtu aliyelaaniwa. Lakini Yesu yeye amechagua kupitia msalaba aufikishe wokovu kwa mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa yule anayeokolewa, neno la msalaba kwake ni fahari, kwake ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema neno la msalaba, anaeleza mahubiri yanayohusu msalaba, yanayomhusu Yesu. Halo, yanayohusu wokovu, yanayohusu uzima, yaliyobeba uponyaji na kufunguliwa. Neno hili unapoambiwa neno la msalaba kwenye lugha ya Kiingereza wanalitamka vizuri zaidi kwamba nini ni mahubiri ya msalaba. Mahubiri ya msalaba. Yaani katika msalaba nini kimeleta au kimeletwa kitu gani kupitia msalaba? Ndio maana anasema jambo la kwanza, tumeletewa wokovu. Kulikuwa hakuna njia nyingine Yesu aliyoichagua zaidi ya msalaba. Haleluya. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya kwanza, Warumi ile sura ya kwanza na ule mstari wa 15 na 16, anasema kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sionei haya Injili, sionei haya kazi ya msalaba, kwa sababu ndiyo inayoleta wokovu kwa mwanadamu, ndiyo inayokamilisha wokovu kwa mwanadamu. Hii ndiyo fahari ya wokovu wa mwanadamu. Anasema mimi sionei haya, maana ni uweza wa Mungu. Haleluya. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Anasema ni nguvu ya Mungu. Huyu anasema sionei haya Injili. Nimesema tunaposema neno msalaba tunaeleza injili ya msalaba.
Huyu anasema sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu unaomfikia mwanadamu kumtoa kule kwenye dhambi, kumtoa kwenye vifungo, kumtoa kwenye mateso, kumtoa kwenye kuonewa. Injili ndio uweza unaweza kumtoa mtu mahali ambapo asingeweza kujitoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema inaleta wokovu, ni wokovu ulio mkamilifu. Wokovu unajumlisha kusamehewa dhambi. Kusamehewa dhambi. Tunaposema inaleta wokovu kwa mwanadamu, tunajumlisha kwamba ni kusamehewa dhambi. Dhambi ni matokeo ya anguko. Dhambi imemfanya mwanadamu amekuwa mbali na Mungu. Dhambi imemtenga mwanadamu na Mungu. Dhambi imemfanya mwanadamu bila kuwa na Yesu Kristo kwamba amekaa chini ya laana. Lakini kupitia msalaba tunaletewa wokovu, lakini tunaletewa msamaha wa dhambi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24a anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Alizichukua dhambi zetu, alibeba dhambi ya mwanadamu. Kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 21 anasema naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu anakuja kwa ajili ya kuleta wokovu kupitia msalaba, anasema atawaokoa pamoja na dhambi zao. Kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 29 Injili ya Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu anapokuja, anapokubali kwenda kufa msalabani, ni kwa sababu anaenda kukamilisha kuondoa dhambi ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kazi ya wokovu au matokeo ya kazi ya msalaba kwamba inaleta wokovu, ni kusamehewa dhambi ya mwanadamu, inaondolewa. Lakini ukisoma kwenye Wagalatia tumesema dhambi ni matokeo ya laana. Wagalatia 3:13. 3:13 Wagalatia anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Yesu Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Tulikuwa tunaishi katika laana. Nje ya Yesu tulikuwa tumebeba laana. Dhambi ni laana. Lakini Yesu alipokuja akakubali kufa msalabani, anasema alitukomboa katika hiyo laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aangikwaye juu ya mti. Yeye alisimama badala yetu kwenye nafasi yetu ambayo tulistahili kufa. Yeye akasema niko tayari kufa ili hawa wapate nini? Msamaha wa dhambi. Haleluya. Kwa hiyo yeye akabeba laana yote, akatuokoa katika ile laana. Haleluya. Huna haja ya kutafuta mahali pa kuvunjia laana. Mahali pekee pa kuvunjia laana ni msalabani pa Yesu Kristo.
Usije ukazunguka sijui na mafuta, sijui na maji ya upako, sijui na nini. Mahali sahihi ambapo laana inaondolewa ni kwa kazi ya Yesu Kristo msalabani peke yake. Haleluya. Anasema alitukomboa katika hiyo laana. Wewe uliokoka, uliyemwamini Yesu Kristo, sikilia, usiimbiwe wimbo kwamba bado kuna laana inakufuatilia. Usiimbiwe huo wimbo. Wewe umetakaswa, umemwamini Yesu Kristo, alimaliza yote, hakuna laana juu yako. Haleluya. Lakini pia jambo la pili kwenye kazi au kwenye matokeo ya kazi ya msalaba, nimesema jambo la kwanza ni kuleta wokovu au kusamehewa au kumtoa mtu kwenye laana. Jambo la pili ambalo limefanyika kwa kazi hii ya msalaba, matokeo namba 2, tunasema tumeondolewa uadui uliokuwepo kati yetu na Mungu. Uadui umeondoka. Uadui umeondolewa. Hapo kwanza kabla ya Yesu Kristo, baada ya anguko tuliishi kama maadui. Kwenye Isaya 59 mstari wa 2 anasema, lakini maovu yenu na dhambi zenu zimewafarikisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia wala hataki kuwaona, kwa sababu dhambi ilitutenga, tukawa mbali na Mungu, tukawa maadui wa Mungu. Mungu hataki kutuona wala hatuwezi kupafikia. Maana kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya dhambi, Biblia inasema Mungu akamfukuza huyo mtu, akaondolewa mbele za uwepo wake. Kwa hiyo tukawa mbali na Mungu, tukawa maadui. Dhambi ikaleta uadui, kukawa hakuna mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini kwa kazi ya msalaba uadui unaondolewa. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 22. Anasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mlio kuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, mmepatanishwa sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili mtawale, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Haleluya! Kwa njia ya kufa kwake, kwa njia ya msalaba, anasema sisi tuliokuwa maadui, tuliokuwa tumefarakana naye, anasema yeye amehusika kutupatanisha sasa na nafsi yake, amehusika kutupatanisha na uungu wake, amehusika kuturudisha tena kwa Mungu wetu. Haleluya! Kwa kukubali kufa pale msalabani. Kama hakuna msalaba, hatuna njia nyingine ya kurudi kwake. Anasema kwa kukubali yeye kufa pale msalabani, amevipatanisha vitu vyote vilivyo juu na vilivyo chini. Haleluya! Ametupatanisha na nafsi yake, kwa kuwa yeye aliutoa mwili wake ili ufanyike upatanisho. Kwa damu yake ameturudisha tena kwa Mungu. Kwenye kitabu kile cha Waefeso 2:16, Waefeso 2:16 anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui Kwa huo msalaba. Kwa huo msalaba uadui umekufa. Kwa huo msalaba una haki ya kwenda mbele za Mungu wako. Kwa huo msalaba umepatanishwa na Mungu wako. Haleluya. Msalaba umekuleta kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Baba yako wa mbinguni. Anasema yeye alivifisha, akawapatanisha hawa wawili na Mungu kwa njia moja tu ya msalaba. Haleluya. Msalaba unaturudisha kwa Mungu tena na kuunganishwa na yeye. Kwa hiyo ule uadui haupo tena. Huna haja ya kumwogopa Mungu. Inatakiwa uende mbele za Mungu kwa ujasiri. Ukiishi maisha ya haki na utakatifu, unaenda mbele za Mungu, maana Mungu ni baba yako, umepatanishwa naye. Usigombane na uliyepatana naye. Haleluya. Usimwogope na uliyepatana naye. Zamani dhambi ilitutenga, lakini kwa njia ya msalaba tumepatanishwa, tumeunganishwa, uadui umeondoka, wewe na yeye umekuwa rafiki. Haleluya. Sehemu nyingine Yesu anasema siwaiti ninyi kama nani, kama watumwa, anasema ninyi ni rafiki zangu. Ukiwa rafiki lazima uongee na rafiki yako. Sasa tumepatanishwa na Mungu wetu. Mungu wetu ni rafiki yetu. Haleluya. Matokeo ya kazi ya msalaba namba 3. Jambo la tatu lililofanyika ni alama ya ushindi wetu. Msalaba ni alama ya ushindi wetu. Tumesoma kwenye kitabu cha Wakorinto ile wa kwanza 1:18, anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yaani ukiokoka kwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo, anasema ni nguvu ya Mungu. Sasa kama unatembea na nguvu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, utaishije katika hali ya wasiwasi? Unaishi kwa ujasiri kwa sababu unatembea na nguvu ya Mungu. Unatembea na Mungu mwenye nguvu. Anasema ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo anasema ni alama ya ushindi. Haleluya. Yohana sura 19 mstari wa 30 akatamka neno la ushindi, la utimilifu wa kazi. Yohana 19 mstari wa 30 anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Imekwisha. Kinachofuata anasema akainama kichwa akaisalimu roho yake. Neno lake la mwisho lilikuwa ni neno la ushindi, imekwisha. Haleluya. Imekwisha. Hakuna kilichosalia katika kazi niliyoijia juu ya mwanadamu. Anasema imekwisha. Hakuna kilichosalia juu ya mwanadamu tena, hakuna kifungo tena, hakuna ugonjwa tena, hakuna dhambi tena, maana imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la ushindi, neno la kutoka nalo kifua mbele, ni neno la kukufanya utembee ukiwa na ufahari kwamba kumbe kazi ilikamilika, hakuna kilichosalia. Yesu alipokubali kufa pale msalabani alisema imekwisha. Haleluya. Huna haja kuwa na mashaka. Ukienda kwa Yesu afu ukawa una sita sita, sijui itakuwa au haitakuwa. Sikiliza, yeye alisema kazi niliyoijia kwa ajili ya mwanadamu imekwisha. Haleluya. Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 14. Nimesema ni alama ya ushindi wetu, lakini pia ni fahari yetu. Msalaba ni alama ya fahari yetu.
Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 14 anasema, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Anasema lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Fahari yetu, fahari yako ni msalaba. Haleluya. Maana ndiyo alama ya ushindi wako, ndio alama ya kukufanya utembee kifua mbele. Mtu akikuuliza unasema mimi ni mtoto wa Mungu, kwa sababu iko kazi iliyofanyika pale msalabani. Haleluya. Huna haja ya kuishi kwa hofu, tembea kifua mbele. Anasema fahari yangu si kitu chochote, fahari yangu mimi ni msalaba wa Yesu Kristo, ambao kwa huo anasema Yesu Kristo alisulubiwa na mimi nimesulubiwa pamoja na ulimwengu. Haleluya. Namba 4, jambo la mwisho, namba 4, matokeo ya kazi ya msalaba ni uponyaji na kufunguliwa. Matokeo ya kazi ya msalaba ni uponyaji na kufunguliwa. Msalaba umeleta uzima wetu. Msalaba umeleta uponyaji kwa kila aina ya ugonjwa. Maana anasema imekwisha. Imekwisha. Tuangalie, tumeona kwenye ile Yohana, lakini nikurudie tena Yohana ile sura ya 3 mstari wa 15. Mstari wa 18 anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa kukubali yeye kuinuliwa msalabani, anasema ili kila mwaminie awe na uzima katika yeye, awe na uponyaji katika yeye. Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10b anasema, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja kwa ajili ya kuleta uzima, kwa ajili ya kuleta uponyaji, kwa ajili ya kuwafungua wanadamu waliofungwa na kuonewa. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 8 anasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kuvunja, kuzivunja. Halo. Yesu Kristo alikubali, alijitoa ili kukamilisha uponyaji ulio mtimilifu. Ukisoma maandiko kwenye Injili mbalimbali, wakati wa huduma yake, Biblia inasema alikuwa anazunguka huku na huku akiponya kila aina ya ugonjwa na kila aina ya udhaifu, kila aina magonjwa yote. Haleluya! Kazi ya msalaba inaondoa magonjwa ya aina yoyote yale. Ugonjwa wa aina yoyote. Yesu anaposema imekwisha, hakusema jamani hili limenishinda ili mkae nalo. Hakusema jamani ugonjwa huu ni mkubwa huu muendelee kukaa nao. Hasa kwa watoto wa Mungu, sisi tuliokubali kwamba tunaielewa kazi ya msalaba. Sikia, mili yetu sio nyumba ya kubeba magonjwa, sio nyumba ya kubeba madhaifu, sio nyumba ya kuendelea kukaa na vifungo na kuonewa. Yesu Kristo, kazi yake ya msalaba imeleta utimilifu kwamba tuweze kupokea uzima na uponyaji. Haleluya! Huna haja ya kuendelea kukaa na ugonjwa na udhaifu. Wakati mwingine mtu anakaa anajitathmini, anasema ugonjwa huu, udhaifu huu ni wa familia, Familia yetu sisi, ugonjwa huu lazima uje, unatembeaga unaambukiza. Sikiliza, kwa Yesu Kristo anasema alitukomboa katika laana. Hatutembei tena katika laana ya kubeba magonjwa ya familia, bali tumeubeba msalaba wa Yesu Kristo ambao kwa huo kuna uzima, kuna uponyaji katika yeye. Haleluya. Huna haja ya kuendelea kusema huu ugonjwa ni wa kwetu, huu ugonjwa ni wa kwangu, udhaifu huu ni mali yangu. Sikiliza, huko ni kumsaidia shetani aendelee kukutesa. Huko ni kuendelea kukubaliana na kuteswa na ibilisi. Lakini ukisema hapana, Yesu alikamilisha kazi pale msalabani, sikia, ugonjwa utaondoka wa kila aina. Ashukuriwe Mungu. Katika huduma tunazotembea, nimemwona Mungu akiponya kila aina ugonjwa. Nimemwona Mungu, nina ushahidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ugonjwa namba moja ni dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote. Halafu kinachofuata anasema akuponya magonjwa yako yote. Yote, hata hilo la kwako unalozunguka nalo, unatembea nalo. Sikia, jioni ya leo tunaenda kuangalia msalaba wa Yesu Kristo. Liko jibu kwa ajili yako. Huna haja ya kuendelea kukaa na mateso ulionayo. Leo liko jibu. Haleluya. Isaya 53 mstari wa 3 na wa 5. Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Anasema alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Huna haja ya kukaa na sikitiko tena. Anasema amejitwika huzuni zetu. Huna haja ya kukaa na huzuni. Biblia inasema naye atakupa raha baada ya huzuni yako. Yeye anasema atakupa raha. Usiendelee kukaa na huzuni. Kwenye Isaya 14 mstari wa 3, ataigeuza huzuni na kuwa raha. Haleluya. Huna haja ya kuendelea kukaa na huzuni yako. Anasema amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu. Maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aangikwaye juu ya mti. Ni mtu aliyekataliwa na Mungu. Kwa hiyo wakadhani na huyu naye amekataliwa na Mungu, amekataliwa na watu. Lakini sikiliza, anasema yeye alipigwa, Mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5 anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake wewe uliponywa. Hii kumbuka ni miaka zaidi ya 700 kabla ya Yesu, lakini linakuja kutokea baada ya Yesu kukamilisha. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 24 anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Ni jambo ambalo tayari lilifanyika. Haleluya. Kwa nini uendelee kukaa na mateso? Kwa nini uendelee kukaa na magonjwa? Kwa nini uendelee kukaa na vifungo? Uendelee kusema hivi ni sehemu ya familia yetu? Sikia jioni ya leo, Yesu Kristo bado kazi yake bado inaishi. Ukiukimbilia msalaba, anasema tukimtazama tutapokea uzima. Jioni ya leo utapokea uzima. Jioni ya leo utapokea uponyaji. Haijalishi ni magonjwa, ni mateso aina gani, leo tunaenda kumwita naye ataitika. Haleluya. Msalaba nimesema unaleta uponyaji. Naam, sio uponyaji tu, Umeivunja nguvu ya mauti. Haleluya. Kazi ya msalaba umeivunja nguvu ya mauti juu ya mwanadamu. Dhambi ilikuwa ni mauti yenyewe. Dhambi iliruhusu mauti kumtawala mwanadamu. Lakini sikia, suluhisho ni moja. Yesu Kristo alipokubali kujitoa akasema, niko tayari kufa, niko tayari kuendea msalaba. Alikuwa anaenda kuivunja kazi au nguvu ya mauti juu ya mwanadamu. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 2 na mstari wa 14. Wagalatia sura Waebrania, sura ya 2 mstari wa 14. Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Kwa damu yake alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Kwa hiyo nguvu ya mauti juu yako haina nafasi. Ile mauti ya kishetani haina nafasi. Sikia kwanza, sisi tuliokoka hatufi katika mauti. Biblia inasema sisi hata tukifa tunakuwa tumelala. Mauti sio fungu letu. Haleluya. Sisi hatufi ovyo ovyo, tunalala katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikia, Yesu Kristo kwa kubali kuimwaga damu yake msalabani alivunja nguvu ya mauti. Huna haja ya kusema naona kufa, naona kufa. Sikia, leo jioni ya leo nataka nikwambie, ona kuishi, ona uzima, ona uzima, ona kuishi, ona siku zako zinaongezeka, sio kufa. Haleluya. Yesu Kristo alikamilisha kazi yake pale msalabani. Aliivunja kazi ya Ibilisi, alivunja mateso, alivunja vifungo vyote, alivunja kila aina ya kuonewa kwetu, kwa sababu yeye alikubali. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa hiyo huna haja ya kuendelea kukaa na unyonge, huna haja ya kuendelea kukaa na mateso. Jioni ya leo nataka tuanze upya, tunaanza na uzima. Haleluya. Tunaanza na uzima. Sikia, ngoja nikwambie jioni ya leo, beba huo ugonjwa wako, halafu uambie na kupeleka mbele za msalaba wa Yesu Kristo, tuone kati ya kazi yako ugonjwa na kazi ya msalaba ipi yenye nguvu. Haleluya. Pambanisha kazi ya msalaba, vinginevyo uwe humwamini Yesu. Lakini kama unaamini Yesu alikufa kwa ajili yako na anasema pale msalabani imekwisha, jioni ya leo anza kuona kupokea uzima, anza kuona kufunguliwa, anza kuona kupokea baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Yesu alipokubali kufa hakufa kihovyo hovyo tu. Alikubali kufa akijua ni majibu ya mwanadamu. Alikubali kufa akijua ninakufa ili yule aliye kwenye laana asiendelee kukaa na laana, aingie kwenye mkondo wa baraka. Anatuingiza kwenye mkondo wa uzima, anatuingiza kwenye mkondo wa kuwa wana wa Mungu tuliobeba uzima wa kimungu. Yesu Kristo anaitwa mkuu wa uzima. Kwa hiyo tuna yeye aliye mkuu wa uzima. Uzima ni haki yako, uzima ni haki yangu. Ni haki yako kwenye afya, ni haki yako kwenye kazi, ni haki yako kwenye biashara, kila eneo uponyaji ni haki yako. Simama mahali ulipo, twende tukamwombe Mungu.
Nikuombe jioni ya leo. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Yawezekana ulifika mahali ulishakata tamaa, ulishavunjika moyo, na madaktari pengine wameshakwambia Bwana, ugonjwa huu tunakupa dawa za kukusaidia. Sikia, jioni ya leo iko dawa ya kukuondoa hapo ulipo na kuingia kwenye uzima wa kimungu. Haleluya. Naomba fanya maamuzi, wala usiwaze, usiogope. Jioni ya leo liko jibu. Hatuishi msalaba wa yule Yesu ambaye alikufa akashindwa kufufuka. Sisi tunaishi kwenye nguvu ya msalaba wa Yesu aliyekufa akafufuka, ameubeba uzima, yu hai. Hata jioni ya leo Yesu yuko hai na kazi zake zi hai, na jioni ya leo tutamwona hapa. Haleluya. Naomba shemasi mmoja nisaidie kuniondolea hii madhabahu. Naomba umekaa kwenye mateso, kwenye vifungo mbalimbali, kwenye ugonjwa aina yoyote ile, sijui ni kisukari, sijui ni vidonda vya tumbo, sijui.